Vijana wameiva, vijana wameiva. Pongezi kwao makamanda Kibiti, kazi nzuri. Vijana wameiva, wanafurahia mafunzo ya mujibu wa sheria ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kazi yetu kubwa ni malezi ya vijana, namna hiyo wanaburudisha kwa kweli. Kamanda yuko vizuri, wanamnyatia adui.
Mtazamaji wa Pwani Media, hivi ndivyo vijana walivyofunga mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria Operation Venance Mabeyo katika kikosi cha jeshi 830 Kibiti. Mafunzo hayo yalienda sambamba na maonyesho mbalimbali ikiwemo gwaride la mwendo wa pole, gwaride la mwendo wa haraka pamoja na ngoma za asili ya kabila la Kiyao.
Kibiti oye! Wamama wameingia wakiwa wamebeba moto kichwani. Hiyo ni kazi ya Sajentani Kelvin Simon Nyoni, mkuu wa kikundi. Mambo mazuri kabisa. Wazazi vigelegele, makofi mengi, vigelegele. Kibiti leo ni moto, Kibiti leo ni raha tupu. Wazazi, mbona siwaoni wazazi? Wazazi siwaoni jamani, tuwapongeze vijana wetu kwa vigelegele, makofi na kuwapa sapoti.
Tuwashangilie kwa makofi mengi, tuwashangilie tafadhali, tuwashangilie kwa makofi.
Kaimu mkuu wa wilaya ya Kibiti Meja Edward Gowele aliwataka vijana hao kuzingatia kiapo walichoapa na wawe mfano wa kuigwa kwa vijana ambao hawakuweza kupata fursa hiyo.
Zingatieni kiapo hicho na mkawe mfano wa kuigwa kwa vijana ambao hawakuweza kupata fursa hii. Na niwaombe katika eneo hilo, kila mtu amekula kiapo kwa kutaja jina lake na kutamka yale maneno, isiwe kama ni wimbo, mkaishi na muishi kulingana na viapo hivyo, mkatende na kutekeleza kwa kuzingatia viapo hivyo. Sitegemei kuna mmoja atasaliti kiapo. Kiapo hicho ukaishi nacho katika maisha yako yote, na siku ambazo ukisaliti kiapo hicho au unatenda tofauti ya kiapo hicho ambacho umekiapa, na ikibidi andika hata kwenye diary yako, muda wote ukitembea, imba na kukumbuka kiapo ambacho umeapa.
Mkuu wa tawi la utawala Brigedia Hassan Mabena, wakati alipomwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele, aliwataka vijana waliohitimu mafunzo hayo kuyatumia kwa malengo mazuri na si vinginevyo.
Mwisho, niwapongeze tena vijana kwa kazi nzuri pamoja na maonyesho ya kwanza na vikundi mbalimbali vya nyimbo. Ujumbe wenu mliotupatia katika nyimbo zenu utafanyiwa kazi kwa umuhimu wake. Niwasihi tena, mtakapokuwa vyuoni mkasome kwa bidii na kutambua kuwa taifa linawategemea na mkumbuke kiapo chenu siku zote za maisha yenu. Kwa wale ambao watakuwa maeneo tofauti na vyuoni, nao waende kutekeleza yale yote mazuri waliojifunza wakiwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, na pia vile vile mkawe mabalozi wema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ikikupendeza, leo hii unaweza kutoa tamko la kufunga mafunzo ya kijeshi ya vijana Jeshi la Kujenga Taifa Operesheni Jenerali Venance Mabeyo 2022 mujibu wa sheria.
Vijana hawa wanaohitimu mafunzo yao leo walianza mafunzo tarehe 27 mwezi Juni 2022. Hadi kufikia leo vijana wenzao idadi 10 hawakuweza kumaliza mafunzo haya kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanaohitimu mafunzo haya leo wamepatiwa ujuzi mbalimbali ifuatavyo. Tumewafundisha nidhamu nzuri, uzalendo, umoja na mshikamano ili kuondoa tofauti za kikabila, kidini na hata kipato. Pia tumewapatia maarifa mbalimbali katika stadi za kazi za maisha ili waweze kukabiliana na changamoto tofauti ambazo watakutana nazo katika maisha yao. Pia tumepandikiza hali ya kupenda kufanya kazi bila kuchoka na bila kujali mazingira ya kazi hizo.
Wakisoma risala kwa mgeni rasmi, vijana hao walielezea changamoto walizokutana nazo wakati wa mafunzo yao ikiwemo ukosefu wa mtandao. Pia wamefanikiwa kuendeleza vitu mbalimbali ikiwemo kilimo.
Ukosefu wa mawasiliano ya simu na internet katika maeneo ya kambi, hali iliyopelekea kuvunja baadhi ya vipindi vya mafunzo kwenda Kibiti mjini kwa ajili ya kufanya udahili wa vyuo vikuu. Tumefanikiwa kuendeleza mambo mbalimbali tuliyoyakuta kikosini katika kilimo, ambapo tumeunga mkono juhudi za kuandaa mashamba kwa ajili ya kupanda mazao mbalimbali pamoja na kupanua na kuboresha uzalishaji wa bustani ya mboga mboga. Vile vile katika ujenzi tumefanikiwa kujenga msingi wa jengo la resort pamoja na jengo la mesi ya askari. Hayo yote ni kwa ajili ya kukiendeleza kikosi chetu.
Katika Jeshi la Kujenga Taifa tumejifunza ukakamavu, ujasiri na pia kulitumikia taifa letu vizuri.
Watoe imani potofu kuhusu jeshi, vitu vingi, jinsi ya kutii, na washauri waje wasiogope, na wenyewe waje kujifunza.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka Kibiti mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.